Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Wangu swali lako kuhusu wachezaji tunawaacha na nini, ngoja niwaambie, na hii labda jana CEO alizungumza, lakini CEO wangu yeye ni mtu mweledi mweledi. Iko hivi, hapa katikati ilizungumzwa habari ya Morrison anaumwa, mkatoa lugha mbaya za utani wa kuudhi kwenye afya ya mtu. Niwaambie Morrison yuko fit 110% na atacheza kwenye tournament hii. Hizo hadithi mnazoongopeana tumemkomesha, si tumemtia enia. Hamna ubavu, hamna Mungu katika nyie. Anayetoa na kuponya maradhi ni Mwenyezi Mungu tu. Kama nyie mna uwezo wa kutoa maradhi, nipeni mie enia na waruhusu. Kama mna ubavu, mie hapa ndo kiboko yenu na ndo mnaniogopa, nipeni mie hiyo enia, msimuonee Morrison. Na kuhakikisheni Morrison hana enia, hana tende, atacheza mashindano haya na sura zenu zitabaki kama vijiko vya chai hivi vidogo mtakavyomuona. Haumwi, hamna ubavu huo. Mmetengeneza wenyewe clip, mmeiga sauti ya mtu mkaiswitch mitandaoni ili muonekane Morrison anaumwa. Mtajisikiaje viso vyenu mkimuona Jumatano kwenye mechi na Al Hilal? Sura zenu zitakuwaje? Mtafananaje? Nyinyi mna uwezo wa kumtia mtu enia, nitieni mie, mimi nawaruhusu. Kalaugeni, kawaiteni wagangani. Sina mmoja anakaa Rufiji yule mnamtoa kwenye clip. Mwambieni aje, anasema mtie enia kama ana ubavu. Nyinyi sio Mungu, nyinyi nani muweze kumweka mtu enia? Mna ubavu gani? Kwa nini msijitibie wenyewe na timu yenu bovu mwaka wa 5 hamjachukua ubingwa? Mnataka kumuonea Morrison wa watu, kuhama kwake imekuwa nongwa. Na wahakikishia Morrison atacheza mechi ya Jumatano panapo uhai na majaliwa. Ishu ya Kahata. Kahata ni mchezaji wa Simba brother. Hayo yanayosemwa yanasemwa tu. Unajua iko hivi, iko hivi. Simba sasa hivi ni kubwa sana, kubwa by far kulinganisha na Yanga. Kinachofanyika, baadhi ya waandishi, mimi siwalaumu, na baadhi ya wachambuzi wanafanya sympathy, yani unajua, yani wanatafuta choko choko fulani ili bali nayo ionekane kama Simba inasemwa kwa nia nzuri. Intention pale sio kwamba wanaionea Simba, ni kubalance, kubalanzisha hivi ionekane Simba imekosea, ionekane kama vile jambo, yani hivyo mnaifanya kwa nia njema, kwa nia ya kutaka kubalance mambo. Na katika nchi hii ambayo siasa imetamalaki, wakati mwingine mimi naelewa, nikiona hivi story nacheka, sema hii imeandikwa kwa engo hii. Endeleeni fanya hivyo, vinginevyo tutawafuta kabisa. Na unajua target ni nini? Target siku moja Simba iwe kama Bayern Munich. Yaani kule Bayern Ujerumani club giant ni moja tu, Bayern Munich, only club. Borussia Dortmund, Mönchengladbach, sijui Bayer Leverkusen, Schalke 04, zote ni second club. The giant ni moja tu, Bayern Munich. And this country giant ni mmoja tu, Simba Sports Club. Yanga, Azam, Coast, Mtibwa, nini, second club. This is Tanzania and we are Simba.
Haji,
Yes.
Tukija katika maana umekuwa katika pressure.